Bangi na ndawa cia kũrebia nĩ mariganĩirwo nĩ harĩa marutĩte. Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Mwariganĩirwo nĩ harĩa mũrutire, tondũ nĩnguona nĩ mwamũtirikire. Thakame ĩyo mwathi wakwa aitire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa. Niĩ ndingĩenda gũkĩmĩconorithia, nĩndagũrirwo na thogora mũnene. Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Mwariganĩirwo nĩ harĩa mũrutire, tondũ nĩnguona nĩ mwamũtirikire. Mwathani Jesũ hĩndĩ ĩrĩa ambataga nĩatigire auga ũhoro nĩ wathira. Kĩnyarirĩko kĩa andũ akwa nĩ ndanina, kumagia ũmũthĩ nĩ maheo wĩyathi. Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Kaĩ mũtoĩ Jesũ nĩ mwathani? Mwariganĩirwo nĩ harĩa mũrutire, tondũ nĩnguona nĩ mwamũtirikire. Ririkanai.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninapenda kuwakaribisha nyote mashabiki wangu wale wanayeniangalia kwenye TikTok yangu ya David Kariuki. Napenda sana kuwakaribisha katika nafasi hii, masaa haya ya lunch, tukaweza kusemezana mambo mawili matatu, kwa sababu ni vizuri. Mchana wa leo niko na neno juu yako wewe unanitazama ukiwa katika TV hii yetu ambayo ni inakuja hivi karibuni, inaitwa Mteja wa Yesu TV. Na pia ni vyema uniwekea ka SMS kako hapo kwa hizo namba unaona pale chini, na hizo namba unatuma SMS yako, na iwapo uko na sacrifice, sadaka yako, unaweza ukatuma mahali pale ndio uweze kujiunganisha na uwepo ambao Mungu ametupatia. Kwa majina naitwa David Kariuki, na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana, amezidi kuwa pamoja nami, amenishika mkono tangia nimjue, ni hakika nimeona uaminifu wake. Niko na ushuhuda ya yale ambayo anafanya katika maisha yangu, na ndiposa nikasema ya kwamba lazima tusemezane mambo mawili matatu kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Na hivyo karibuni sana nyote, mashabiki wa Mteja wa Yesu TV na mashabiki wangu wa nyimbo katika YouTube yetu. YouTube yetu inaitwa Mteja wa Yesu, TikTok inaitwa David Kariuki, na ukifuata ama ukitufuatilia ni vizuri, na pia tuweze kuelewa na kujua mahali ambapo unatutazama ukiwa. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Waamuzi ama Judges, Judges chapter number 6, verses 1. The Bible says, inasema ya kwamba kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Na mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani na wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ng'ombe. Basi ikawa hapo Israeli alipokuwa amepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Ningependa tusome mstari wa 11. Maandiko ikasema ya kwamba malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepea ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyethibitishia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetulete huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikononi mwa Midiani. Jina la Bwana litukuzwe. Ninaongea na mzee aliye mahali pale, naongea na mama, naongea na kijana ambayo yuko tayari kutoka sehemu ama sehemu ambayo inajiita comfort zone, sehemu ya kuzoeleka. Maandiko inasema ya kwamba Mungu anapozungumza aliongea na Gideoni kwenye kitabu cha Waamuzi 6 verse 11. Neno linasema ya kwamba wana wa Israeli walifanya machukizo mbele za Mungu na wakafanya mambo mabaya mbele za Bwana, na hiyo ikakuwa ndiyo sababu ya Mungu kuwaacha Waisraeli na kuachia mikononi mwa Midiani. Neno linasema ya kwamba walikuwa wakipanda ngano, wakati tu wa mavuno wale wa Midiani wanakuja na wanavuna vitu vyote vyao wanaenda navyo. Hawakuachia chochote, hawakuacha ngamia, hawakuacha kuku, hawakuacha mifugo, kwa sababu ya dhambi ambayo Israeli walifanyia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya siku ya leo naongea na mtu ambaye ako tayari kufanya mambo ili Bwana ama mkono wa Mungu kuwe juu yako. Mungu anaweza sababisha maadui wakukujie na haribu chochote ambacho uko nacho, lakini Mungu hawezi akaruhusu adui akumalize. Jina la Bwana litukuzwe. Licha ya kwamba aliwaacha kwenye mikono ya Midiani wakachukua mali zao, lakini ilikuwa ni pati ya kuadhibu ili warudi katika njia za Mungu. Kuna njia ama kuna mambo unaweza pitia ukiwa mtumishi wa Mungu na hauelewi na hujui kwa nini napitia mambo haya, kwa nini napitia magumu haya. Pengine hayo ni adhabu ya Mungu ambaye anataka yeye mwenyewe umrudie, kwa sababu kwa njia hii ama nyingine inawezekana ya kwamba ulimwacha Mungu, uliacha kuenenda katika njia zake. Na kwa hivyo Mungu ikawadia wakati, maandiko inasema kwamba aliwaachilia miaka 7. Miaka 7 ukiwa umeachwa na Mungu si kitu rahisi, mpendwa. Miaka 7 mkono wa Mungu ukiwa umekuondokea sio jambo rahisi. Na kwa hivyo miaka 7 hiyo ya mateso na dhiki, maandiko inasema ya kwamba Mungu akawahurumia, akaja kwa mtumishi ambaye anaitwa Gideoni, na Wakati ambapo Mungu alimpotokea Gideoni, kuna maswali ambapo aliulizana pale, na Gideoni akauliza malaika ama Mungu, ikiwa wewe ni Mungu ambaye baba zetu waliwadhamini na wanaongea habari zenu, kwa nini mmetuacha tupitie mambo haya, tupitie magumu haya? Neno la Bwana linasema ya kwamba naye malaika wa Mungu akamwambia, enenda ukaangushe miungu ya baba yako ama madhabahu ya baba yako ambayo imepandwa, na ukishaangusha, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na hawa Midiani watakuwa mikononi mwako. So kuna vitu ambayo inafaa kukufanya kama mtumishi wa Mungu uelewe ni wapi kuna shida. Saa zingine unakuta ya kwamba tunalipa madeni za baba zetu, tunalipa madeni za watu ambao walitukosea, walitutangulia. Unakuta shida ambayo unapitia, ndugu yangu na dada yangu, si shida yako, si wewe uko na shida, lakini ni wale watangulizi wako, ni huyo nyanya yako aliyekutangulia, ni huyo babu yako aliyekutangulia. Na kwa hivyo unaposoma kwenye kitabu cha Maombolezo, Leviticus chapter number 5 verse 7, inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi kama watoto wao tumeyachukua maovu yao, na hakuna mtu wa kutuokoa kwa mikono yao. Unakuta unalipia deni ambayo ni ya babu yako, yenye yako. Lakini nashukuru mchana wa siku ya leo kwa sababu damu ya Yesu ilitolewa mara moja ili mimi na wewe tuweze kukombolewa kwa hizi taabu na hizi mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mateso mengi unaweza pitia, kuna mambo mengi unaweza pitia, lakini iwe ni ile deni ya babu yako, ile deni ya nyanya yako, ile deni ya yule mtu umeitanishwa na jina yake, unakuta ya kwamba unalipa deni yake kwa njia hii ama nyingine. Na kwa hivyo unafaa kusimama na useme, nimekataa hii madhabahu ya babu yangu, hii madhabahu ya nyanya, hii madhabahu ya baba yangu, nimekataa. Uivunje, uiondoe katika maisha yako, ili wewe na watoto wako wasije kupata kulipa deni ambayo ya mtu ambaye alikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuja ili sisi tuliokuwa tumepotea tuweze kurudi katika njia, atupatanishe na Baba. Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo ama mchana wa leo, sijui unanitazama ukiwa wapi. Kuna wengine wanatazama ukiwa kule Amerika, kuna mwingine anatazama akiwa India, kuna mwingine anatazama akiwa sehemu mbalimbali, sijui unanitazama ukiwa wapi. Lakini ukweli ni huu ya kwamba madhabahu ambayo inatawala juu yako ni madhabahu gani? Ni kwa sababu Gideoni angeendelea kutawaliwa na madhabahu ya baba yake, hangeweza kupata upenyo, hangeweza kupata freedom yake, hangeweza kupata ufahamu ya kuelewa ya kwamba ako katika miaka ya kukaliwa na adui kwa sababu ya kitu ambayo baba yake alifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba Gideoni alipoamka na kwenda kuvunja madhabahu ya baba yake, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamfanya akuwe kiongozi, akuwe mfalme, akuwe mtu mkubwa katika nchi ya Israeli. Na hawa Midiani wote wakawa wamewekwa kwa mikono ya Gideoni, akawaua wote, akawamaliza. Ukisimama katika pengo lako mpendwa, kuna mambo ama kuna maroho hutaiona katika maisha yako. Kuna maroho hautaiona katika jamii ama kwa watoto wako. Kwa sababu gani? Madhabahu ambayo inatawala maisha yako umeshaifahamu na umeshaelewa, na ni wakati wa kuivunja. Ukishaifunja, na hauifunji kwa sababu wewe ni mtu hivi hivi, unaifunja ukimaanisha. Gideoni alitawaliwa na hiyo shida miaka 7, mpaka wakati aliambiwa aende atoe ama avunje madhabahu ya baba yake. Haikuwa mchezo, alienda akiwa very serious. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea mambo ya kuvunja madhabahu. Namba ya kuvunja madhabahu ni namba 7. Namba 7 ndio ukamilifu wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Gideoni akaambiwa atoe ndama wa miaka 7, aende aangamize na amalize madhabahu ya baba yake. Kwa hivyo kuna hali ya kuvunja madhabahu na kuna hali ya kupanda. Unapong'oa kitu ni mpaka upande. Hapo watu wengi hawajaelewa kwa sababu mumeishi kuvunja madhabahu, mumeishi kumaliza, mumeishi kuyayusha. Lakini siku ya leo niko na mambo mawili kwako. Kuvunja madhabahu unatumia sadaka inamalizia na namba 7.
For example, unaweza toa 7,000, unaweza toa 70,000, yaani kitu ambayo inamaliziwa na saba. Hiyo ndio kitu ya kuvunja madhabahu. Na pia mambo ya kupanda madhabahu, kupanda madhabahu inamalizia na namba 12. Namba 12. Maandiko inasema ya kwamba yule Elisha wakati aliingia akaambiwa na Mungu atoke sasa, awache kujificha, ajitokeze kwa Ahabu, aende ili aende amwambie sasa mvua itanyesha, kwa sababu naye mkono wa Mungu iko juu yake. Lakini kuna vitu alifanya. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia Ahabu na watu wake, Jezebeli yule, walete manabii hao wote, walikuwa 440, 450 prophets waongo, wakasimama pale, na maandiko inasema ya kwamba akawaambia watengeneze madhabahu, naye atatengeneza yake. Yule Mungu watakayemuita awaitike, huyo ndio Mungu watakayemwabudu. Maandiko inasema ya kwamba wale manabii wa Baali wakatengeneza madhabahu yao na wakaweka dhabihu yao, wakaita huyu Mungu wao kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyo Mungu hawakuwaitika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaabudu Mungu anayetusikia, tunaabudu Mungu anayetusikia na anayetuelewa, na tunapomuita anashuka na kufanya mambo ya ajabu. Mnaona miujiza Mungu anafanya, ishara inaonekana, maajabu inaonekana, sio kwa sababu ya nguvu zetu, ni kwa sababu ya nguvu za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko ikasema ya kwamba Elisha mtumishi wa Bwana alipoambia manabii wa Baali watengeneze madhabahu, hawakujua na hawakuielewa. So ikafikia kiwango masaa ya jioni, wakaanza kujikatakata kwa sababu huyu Mungu wao hawaitiki. Na sasa hii ni kisu, watauliwa. Maandiko inasema ya kwamba naona ya kwamba mmechoka, mmeshajikatakata, mmeita Mungu wetu, mmehema. Sasa nipatieni nafasi yangu. Kulikuwa masaa ya jioni jioni. Maandiko inasema ya kwamba naye Elisha akatengenezea Mungu madhabahu mahali palipobomoka, akashikanisha hizo jiwe 12, jiwe 12, jiwe 12 inawakilisha ufalme wa Mungu. Kumbuka Yesu alikuwa na mitume 10 na wangapi? Kumbuka Israeli wote, kabila zote za Israeli ni 10 na ngapi? So maandiko inasema kwamba kule mbinguni, ukisoma kitabu cha Ufunuo ya kwamba kuna wazee 24 wanaoabudu Mungu usiku na mchana wakimwambia mtakatifu na mtakatifu unastahili. Wazee 24. Wazee 24 ni wale mitume 12 na wale wazee wa Israeli 12, wale wana wa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wote wa Yakobo walikuwa 12. Hivi basi inawasilisha wazee 24. Lakini hapa duniani tunawakilishwa na falme 12 ambao ni kabila za Israeli, ambapo ni ukamilifu wa Mungu, ambapo ni wana wa Mungu. So madhabahu hii alipoitengeneza jiwe 12, akawekelea madhabahu na akasema kumwagwe maji mapipa 4. Na neno la Bwana inasema ya kwamba alipomuita Mungu, huyo Mungu alishuka na akaweza kufanya mambo ya ajabu. Akapokea ile dhabihu ya Elisha, akalaba ile nyama yote ikaisha, akaraba ile mawe, akaraba ile majivu, akaraba na ile maji yote ilikuwa mahali pale. Yaani ikadhibitisha kwamba huyo ndio Mungu atakayeabudiwa, huyo ndio Mungu wa milele, huyo ndio Mungu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofuja madhabahu ya baba yako, inulia Mungu madhabahu ya namba 12. Unaweza kuchukua shilingi 1,200, 12,000. Bwana Yesu apewe sifa. Milioni 12 ili uweze kuinulia Mungu. Inategemea kiwango cha dhabihu yako. Wakati Daudi alipokuwa akienda kutengenezea Mungu madhabahu, alipoenda pale kununua shamba, yeye alisema ya kwamba licha ya kwamba ule jamaa aliweza kumpatia bure shamba yake na kila kitu, na kile akamwambia siwezi nikamtolea Mungu dhabihu ambayo sijagharimika. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kupokea vitu ya bure, kubali kufanyia Mungu kazi, kubali kutoa dhabihu zako, jitolee dhabihu za wako, toa dhabihu za watoto wako, toa dhabihu za ukoo, ili ukaweze kuelewa na kujua mambo ya siri ya Mungu.
Najua ya kwamba kuna watu tunapelekana na kuna vitu utaelewa katika jina la Yesu. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo ninaomba ya kwamba tuongee machache hayo, nikiamini kwamba Mungu uzima atatubariki. Na endelea kusoma maandiko, endelea kuconfirm mambo ambayo Bwana anafanya, na hakika utaweza kubarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba kwenye hiyo kitabu cha Judges 6, 6 verse 25, tuna sasa pale na tutabarikiwa. Inasema ya kwamba ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate shela ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikataa Gideoni. Maandiko inasema kwamba ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, wakafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi alitenda usiku. Wakati mwingine vitu vingine nataka hekima, na vitu vingine nataka ukuwe na siri. Mambo ingine fanya kwa siri, usijitokeze wasiwasi, kwa sababu adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwake. Usifanye mambo ambayo itakafanya muletanie uadui, ni kwa sababu ukianza kujua siri utaona mapepo ya nyumbani kwenyu ikianza kureact. Kwa hivyo fanya na ufanye na hekima na utaweza kubarikiwa. Nataka turukaruke mpaka twende pale 35, Judges 6 verse 35. Inasema ya kwamba kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote kwa wao na waliokutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, na wakakwea ili kumlaki. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu yake, juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Huyu ni Gideoni. Sasa hapa ni wakati ameshachinja na ameshakubali mambo ya Mungu. Sasa akamwambia Mungu, ikiwa utaokoa watu wa Israeli mikononi mwangu, nataka kuona ishara. Wakati mwingine usiende peke yako, tafuta thibitisho, tafuta sign and wonders. Hallelujah. Hauwezi ukaenda kuhubiria watu kama huna miujiza. Na ninashangaa na wale ambao wanasema kwamba sijui watu wanaangushagwa na watu wamelipwa sijui nini. Nataka nikuambie na nikuhakikishie, there is power of God. Kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu na ishara zinayotokana na Mungu. Kwa hivyo usione kama hii ni mchezo, watu ambao wanafanya ati unaombea mtu anaanguka, sijui anafanya nini. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ishara. Yesu mwenyewe alifanya ishara na maajabu dunia hii. Haleluya. Na kwa hivyo wakati alituambia kwamba, akasema ya kwamba mtakapo niamini na mnifuate, ishara hizi mtazifanya na hata mfanye nyingi kuliko zile nitafanya. Huyu ni Yesu alisema. So hakuna kitu tumefanya kwa sababu bado tuko mbali na Mungu. Tunataka mambo makubwa yafanyike kwa hii mikono yetu. Mambo ya ajabu ifanyike. Mambo makubwa ifanyike. Haijalishi na haijalishi ni nani ambaye anakuroga. Ukiamua kusimama kuna mambo itafanyika. Ukiamua kusimama kuna ishara itafanyika. Wewe ndio mwokozi wa familia yako. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuinua familia hiyo na kuipeleka viwango vya juu. Ukiamini Kristo, mambo itafanyika. Jina la Bwana litukuzwe. So Gideoni akaendelea Na Mungu akamthibitishia kwamba yuko pamoja naye. Kwa hivyo unapotembea, tembea na Mungu, tembea kwa uwepo, tembelea imani. Chochote ambacho unafanya, fanya na imani, fanya kwa kumaanisha, na hakika utaona mkono wa Mungu, utaona mambo ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo ninaomba tu nikuongeleshe hiyo mambo machache. Fuate Biblia, fuata maandiko vizuri, fuatilia mafundisho, na hakika mwisho wa siku utajionea kile Bwana atakayefanya katika maisha yako na maisha ya watoto wako. Sio wakati wa kufinyiliwa, ni wakati wa kujinasua. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Jeremiah 51 verse 20 ya kwamba wewe u rungu langu. Bwana anasema ya kwamba wewe ni rungu langu, wewe njũgũma ya Ngai. Mwathani agocwo. Na ikasema ya kwamba na katika wewe nitakutumia kuvujavuja milima, kuvujavuja kila falme, kuvujavuja kila wapanda farasi, kuvujavuja mafarasi zao, kuvujavuja chochote ambacho hakileti utukufu kwa Mungu. Ukijijua na ujifahamu, ishara hizi zitaandamana pamoja na wale waaminio. Bwana Yesu apewe sifa. So hakuna vile utakaribisha Yesu na uende bila, uende empty. Lazima Mungu afanye kazi ya ingine tofauti na ile unajua ndani yako. Lazima Mungu akupatie hekima na maarifa ndani yako katika jina la Yesu. Naamini kwamba utabarikiwa. Wale wako mbali, watu wangu wa Facebook, Mteja wa Yesu, wale wa YouTube, Mteja wa Yesu, wale wa TikTok, David Kariuki, Bwana wa uzima awabariki. Na uendelee kulike na kushare hii video, na itakuwa ni baraka. Utakuwa umenisaidia kufikia huyo mwingine mwenye mimi sijui, na itakuwa ni baraka sana. Kwa hivyo usikubali kubarikiwa peke yako, na itakuwa ni baraka sana. Kwa hivyo nataka tukaweza kuomba pamoja na wewe ili nikuachie ufanye shughuli hizo zingine mbili tatu, na itakuwa ni baraka sana. So endelea kujifundisha maandiko, endelea kusimama katika pengo lako, na huyu Mungu hakika atasimama upande wako. Endelee kutuombea sana, na wale kuna watumishi wakubwa ambayo mimi nawapenda, Pastor Ng'ang'a nampenda sana, huwa namuombea. Bwana akubariki baba yangu, ninakupenda sana. Napenda baba yangu Askofu Kiengei, Ben Kamau, Bwana akubariki sana. Kuna Pius Muiru, ninakupenda sana baba yetu, umenitoa mbali na huwa ninafuatilia mafundisho. Na kuna ule mtumishi mwingine wa kule Mombasa, Wafula, napenda pia mafundisho ya Wafula sana. So hawa watumishi ninawaombea sana. Yeyote ambaye ameshikilia Kenya, yeyote ambaye ameshikilia Kenya kwa njia hii ama nyingine, akina Bishop Mark Kariuki, akina Harrison Ng'ang'a, Bwana awabariki baba zetu. Ile kazi mlifanya tunaitambua na tunaipenda. Tunaipenda, na ndio maana kunazaliwa, kuna watu wengine hamjawajua lakini wamewaiga. Kama mimi nimefuata baba yangu Pastor Ng'ang'a. Bwana akubariki sana baba yangu. Hata kama hunijui, mimi najua kwamba nimejiunganisha na wewe. Kuna mambo ambayo Bwana anafanya ndani yangu na ninajua kwamba natumia neema ambayo Mungu ameweka juu yako. Hivyo basi tunawaombea sana baba yetu, baba zetu wote. Ile kazi mnayofanya tunaipongeza sana na tunawaombea neema na muishi miaka mingi, tuzidi kuona na kujifunza kutoka kwenu katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana. God bless you, watazamaji wangu wa Mteja wa Yesu TV na wale ambao wananifuatilia kwa njia ama nyingine. Wewe ni mchungaji, uko mahali pale na uko mbali ama uko karibu, ungependa kutualika kwenye mikutano ya crusades, ma revival, piga hiyo namba iko hapo chini, tuongee, tuzungumze na tuone vile tutasaidiana, maana kazi hii yote ni ya Mungu, na naamini kwamba tukishirikiana mimi na wewe kuna kitu inaweza kufanyika. Kwa hivyo usiogope gharama, usiogope kujitoa kwa Mungu, manake hata Yesu mwenyewe alijitoa gharama. Ukiona wale watumishi wakubwa wako na gharama, ukiona akina Harrison Ng'ang'a, akina Pastor Ng'ang'a wanafanya mikutano, mambo inafanyika kwa sababu hawaogopi gharama. So ukiogopa gharama ni kama ni kusema ya kwamba wewe ni mwoga. Simama na ushujaa, tumia ile kitu uko nacho na utaona Mungu vile atafanya katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Na wale washirika wetu wa kule JCM Orokirikirai, Bwana awabariki na awazidishie neema na kibali cha Mungu kiwe na pamoja nanyi. Na JCM zote mahali zilipo, tunawaombea neema na kibali cha Bwana Kwa sababu tuko chini ya uvuli wa JCM kwa wakati huu, na hapa ndipo tuko, na tutaendelea kufanya kazi ya Mungu compassion na kufanya kazi ambayo Mungu ametupatia. Kila mtu ako na neema yake, mtu asimame kwenye pengo lake. Habakuku chapter 2 verse 1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia ili nione atakaloniambia Bwana na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. So kila mtu akubali kusimama kwa pengo lake, na itakuwa ni baraka sana. Na kwa sababu ni Mungu anayesema na ni Mungu anatutumia, wacha tutumike kwa viwango tofauti tofauti, bila kupiga mtu, bila kuonea mwingine kiwivu. Ukiweza shikilia mwingine, ukiweza tolea mwingine sadaka, ikiweza shikilia yeye mahali ambapo hawezi, kwa sababu hakuna mtu hana udhaifu. Lakini ule udhaifu tunapoomba kwa pamoja, kuna shida itaondoka, kuna matatizo zitaondoka. Kwa hivyo tukuzane kiroho, tuelewanashane, na mahali ambapo nimefika, ukiona niko na udhaifu, njoo unirekebishe. Sio kunianika kwa mitandao, sio kunisengenya, sio kuninena, kwa sababu hautakuwa umenisaidia. Kwa hivyo tuzidi kushikiliana kwa njia ama nyingine, na Mungu wetu atawabariki. Wacha tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa sababu ya mtazamaji wangu huyu na huyu ambaye ananisikiliza. Mubariki na mtende mema mahali popote alipo Baba, natuma Roho wako. Wewe ni Mungu wa neema na wewe ni Mungu wa huruma. Huyu ako na shida ukamsaidia, huyu mgonjwa akapone, huyu ako na shida ya kifua, huyu ako na shida ya mawazo, ninaomba mkono wako ukawa juu yake. Nikiwa katika mlima huu, ninatangaza uponyaji, natangaza kibali kwa watu wako Bwana, ukawasaidie na ukawawezeshe katika jina la Yesu. Ninatuma neno lako la imani ya kwamba huyu ataamuka, na huyu ambayo Baba amekaa analala njaa, Mungu wetu utamsaidia, kwa sababu wewe ni msaidizi wa watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Tunaombea maaskofu wetu wote, kila mtu ambaye ameshikilia anga hii ya Kenya, kutoka yule mdogo mpaka yule mkubwa, manabii wote wa Kenya, ninaombea kibali na neema yako kwa jina la Yesu. Naombea nchi yetu ya Kenya amani yako na kibali katika msimu huu ambao kuna mambo mengi ambayo inaendelea. Baba, shikilia nchi yetu, shikilia wachungaji, shikilia kanisa lako katika jina la Yesu. Naomba kwa sababu ya idara zote za waimbaji, za praise and worship, za intercessors, Bwana wabariki na watende mema katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wa wale ambao wanakutamani na wanatamani wokovu Bwana, ninaomba mkono wako ukawe juu yao kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu utatenda na kwa sababu naamini kwamba imeshafanyika, kwa sababu niko na imani ya kwamba imefanyika katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima zote kwa sababu ni zako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba naomba na hata kuamini, amen. Bwana akubariki sana. Wewe ungetamani kuokoka, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi na makosa, naomba unioshe na damu yako. Ninaomba kibali kwako, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimekukubali, ninakutumikia. Kwa jina la Yesu nimeokoka na hata kuamini. Sema amen. Bwana akubariki sana. Bwana awainue wote ambao wameokoka. Tafuta kanisa la kiroho, mahali ambapo utasikia roho yako inapenda, mahali kuna mafundisho ya kiungu na mafundisho ya kiroho. Enda mahali pale fundishwa. Sema, mwambie niliombewa na nimeokoka, na kuanzia sasa naomba unielekeze mambo ya kiroho niweze kujua na kuelewa kunaendaga namna gani, na itakuwa ni baraka sana. Bwana akubariki sana na kuonekanie kwa mambo mengi, na milango yako ifunguke katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka niwache na niseme ya kwamba mmebarikiwa, na hakika umebarikiwa. Amini umebarikiwa, na amini umerekebika katika jina la Yesu. Amini hiyo ugonjwa imetoka. Amini kuanzia saa hii amani ya Kristo imeappear ndani yako katika jina la Yesu. Ninawapenda sana. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu. Ikiwa uko na sadaka yako, msaada wako wowote ambao unaweza nisupport naye, nahitaji kuwa na kamera mzuri, nahitaji kuwa na mambo mingi, nahitaji kuwa na sound card ili sauti hii iwe ikikufikia vizuri. Unaweza nisupport kwa njia hii ama nyingine, na Na naamini kwamba kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wako na uwezo, kuna watu wako na neema. So Mungu akikuwezesha, nahitaji sound card, nahitaji kamera mzuri ili ndiye kuja hapa tunaonana vizuri, na ikiwa uko mahali pale, yangu sio mambo mingi, ni mambo ya Kikristo, ni mambo ya kuhudumia, kufanya kazi ya Mungu, ni mambo ya crusade, ni mambo ya revival, na itakuwa ni baraka. Ni mambo ya taa, nahitaji taa pia ya kumulika. So ukiwa na hiyo mambo na ukiwezeshwa, unaweza tuma msaada wako kwa namba hii, ama tunaweza wasiliana na itakuwa ni baraka sana. So Mungu akubariki sana, neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana wa uzima awabariki. In Jesus' name. Amen.